Nakuamini bwana, ilileta mushkeli pale mwanzoni, lakini imekubali mwishoni.
Tunamshukuru Mungu.
Vita kwa kweli ni vikubwa, lakini bado imani yetu kwa Mungu haijatindika.
Ni kubwa.
Bwana, tunashukuru Mungu kwa ajili ya Joshua Kabitagi. Na umeandika sana, lakini humu ndani mimi kama nilikuwa namuona Ambwene humu ndani.
Namshukuru Mungu kama kweli imekuwa hivyo, lakini
Ninaona hiki kitu kweli. Wewe jibia kwanza. Jibia hili. Namuona Ambwene ndani humu.
Ninashukuru Mungu kama kweli ni hivyo.
Kwani unampenda sana?
Yeah, of course nampenda sana. Amekuwa ni role model wangu tangu ninakuwa. Yaani mimi hakuna mwimbaji wa kwanza kumfahamu Tanzania nakuwa. Japo of course ni mdogo na udogo wangu huu wa kwanza kumfahamu kabla wengine wote ni Ambwene.
Ambwene.
Ambwene so.
By the way, Ambwene, Obadia Mwasongwe, pokea salamu hizi kutoka Mbeya, na huyu mtumishi wa Mungu Joshua Kabitagi anakuelewa. Ushaikutana naye ukapiga naye story
Yeah, yani sasa sio story ila nimekutana naye juzi juzi wakati amekuja.
kwa ajili ya live recording hii?
Yeah, nilipata neema kama niseme neema of course, na siwezi nikasema kama niliongea naye, ila niliongea naye usiku wa kuamkia siku ile anakuja.
Okay.
Akawa amenipa nafasi akasema na shida tukifika tuwasiliana. Nikawa nimeongea na ambaye ni yuko pale Forest ya kwanza. Kesho yake nikaenda tukakutana naye, yani sasa si niseme tukaongea, ila ilikuwa it was ubarikiwe sana ise hivyo, tukaongea ni short kama ndani ya dakika 10 hivi.
Okay.
Nikajisikia ni kama nimekaa naye mwaka mzima.
Okay, ni neema kwa kweli.
So namshukuru Mungu sana.
Nimeona umeandika vizuri sana. Naamini hii kazi pia akiipata atabarikiwa sana. Naamini hivyo. Niamini mimi au kwa sababu okay, nitamtumia iweze kuisikiliza. Naamini pia atakuwa na neno la kubariki hapo au kuzungumza kama kuna nini punguza ongeza nini.
Nitashukuru sana.
Maana kwa kweli ni neema.
Yeah, nitashukuru sana.
Unajua I can say Ambwene ni hazina ya taifa.
Yeah.
Kuna wakati nilikuwa nikizungumza naye akaniambia nyimbo ambazo naziimba huwa kuna watu zinawachukua miaka kuzielewa. Zinachukua miaka kuzielewa.
Miaka.
Kwa hiyo si wimbo ambao unaweza ukapendeka labda kwa namna ya kupiga mipigo yake, labda muziki, labda utacheza, utafurahi, lakini message iliyomo ndani ni ya kutafakarisha. Na kama ni mtu ambaye unapenda vurugu na unapenda kusikiliza vitu vya kurukaruka huko, unaweza usipende kabisa.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo lakini kuna wakati ukipata utulivu ukasikiliza, unagundua kuna message there. Kwa hiyo ni kitu cha baraka sana. Mimi nikupe hongera sana. Bado nakuamini. Kwa nini albamu inaitwa Bado Nakuamini?
Nashukuru. Bado nakuamini ina story nyuma yake. Ina story nyuma yake.
Kama ile Anirejeshe pia ina story nyuma yake. Maana unasema ni rafiki huko Kigomani.
Yeah. Yeah, rafiki yake Kigoma. Kigoma sio Kigoma, ni Kigoma.
Kigoma si ni
Yeah. Mtumishi wa Mungu akawa ameanguka. Mwisho wa siku kumbe Mungu alitaka amrejeshe baada ya kuexpose mambo yake nje.
Amrejeshe.
Sasa Bado Nakuamini ni wimbo ambao ni umebeba historia, hii ni historia yangu.
Okay.
Umebeba maisha yangu. Kuna misukosuko mingi nimeipitia bro. Hasa shuleni, hata baada ya shuleni. Sasa sijui nisemeje, yani misukosuko mingi kwa ujumla kwenye huduma yangu, kwenye masomo yangu, kwenye maisha yangu kwa ujumla.
Na maisha kwa ujumla.
Kwa hiyo wakati siku moja nilikuwa tunatafakari.
Okay.
Unajua ilikuwa Mungu alimwambia Yusufu, alimchukua Yusufu kuwa waziri mkuu, lakini kwanza alianza kuwa house boy, alianza kuwagawia chakula watu familia ya Potifa. Mungu alivyompika pale anakuwa waziri mkuu, alikuwa ni waziri mkuu anayesimamia ununuzi, masuala ya chakula.
Masuala ya vyakula.
Sasa nikaja kucombine hapa, kumbe Mungu alimpitisha kwanza kugawia Potifa kuwagawia akina Potifa chakula.
Even before, kwa sababu ukiangalia kabla huyu Yusufu babake aliwaagiza akawapelekea chakula, lakini huko ndiko akamjeruhi akwenda kuwatazama ndugu zake, na baadaye kumbe ilikuwa ni portion inapita.
Ehe. Yeah. Posho anapita.
Okay.
Nikarudi kwa Farao. Farao, Mungu anamwambia Musa kwamba nimeutia moyo wa Farao kuwa mgumu ili kusudi na mataifa mengine yapate kunijua mimi ni nani.
Sasa nikawa nakumbuka nilikuwa nipo kwenye ibada fulani. That day wakati Mungu ananipeleka hapo akasema siku moja nilikuwa nashuhudia kanisani. Wakati nashuhudia mtu mmoja alinifuata akaniambia, bro, umenijenga sana. Nikasema nimekujenga? Yaani mimi nilikuwa nashuhudia kawaida, unajua ile kawaida na it was not vile official, lakini mtu akaniambia bro, umenijenga. Mungu nikiwa kwenye ibada, katikati ya ibada akanirudisha. Unamuona yule mtu, wako watu zaidi ya yule wengi wanajengwa na wewe. Akaniambia kuona kwa kupitisha hapa kuna watu maelfu wanahitaji kusimama kwa ajili yako. Niliporudi kuyakusanya yale matukio bro, nilikuwa natoa machozi. Nasema Mungu nisamehe kwa sababu kuna wakati nilitukana. Kuna wakati nilihisi Mungu wewe unanipitisha huku unanitesa, kumbe bado kuna mazingira unaniandalia.
Okay, yeah. I can see, I can see.
Yeah, kwa hiyo bado nakuamini Mungu katika mazingira yote nayopitia.
Wow. Thank you. Na kuna mfano wa tai na nyoka. Ni ulisoma kitabu au ulikuwa unasoma taarifa na sifa za tai? Kwa sababu mimi nimepata neema, si niseme hivyo, ya kufuatilia maisha ya tai kwa kina na tabia zaidi ya 20 na kitu za tai ambazo nilizitambua kutokea kwenye baadhi ya vitabu ambavyo ni vitu ambavyo ni vya ajabu sana, ambavyo ukiviweka kwenye maisha vina. Sasa najiuliza na Ambwene pia amemgusia sana tai. Najiuliza hii ulipataje wewe?
Pale nimezungumzia vitu viwili, kuna tai na maji.
Yes.
Siku moja nilikuwa nipo naenda nilikuwa naenda Kabwe.
Okay.
Nimefika Mataa. Kabla sijafika Mataa kulikuwa kuna sherehe ya watu wana graduate, walikuwa ni chuo I think Rufaa.
Yes.
Walikuwa wanafanyia kuna hoteli moja iko hapa.
Yeah, ndio.
Wakati wanapita, foleni ikawa ni kubwa. Ilikuwa kubwa sana. Sasa tuko kwenye bajaji, wakati mbele kuna basi, nyuma kuna maroli, wanasubiri ile foleni iishe ili wapite. Ile bajaji nilikuwa nimepanda haikusubiri foleni wala haikupushi basi. Ilichokifanya ilikuwa inapita, ukitokea upenyo wowote inapita. Wakati niko pale nimetulia, sina ile ile, nikasikia tunamshukuru Roho Mtakatifu akanitafakari hapo. Yaani bajaji haisukumi gari, I mean haisukumi basi, ila inapita pembeni ya basi afu inakuwa mbele ya basi. Akaniambia ndivyo nilivyo mimi. Mimi kama maji.
Sisukumi ukuta.
Sisukumi ukuta mimi, sipambani nao. Natafuta mahali kuna mpenyo. Nikipita hapo ukuta wenyewe utaanguka. Yani it's from where? Yani pale pale nikasema hivi inawezekana Mungu kama maji. Sasa kwenye tai idea ilikujaje? Ilikuja hivi. Siku moja nilikuwa niko nasoma status ya mtu. Of course hajaokoka. Hajaokoka kabisa. Ila alichukua mahali ile tai akasema, ilikuwa iko hivi kwamba ilikuwa ni kwa Kiingereza, mimi nitasema Kiswahili. Akasema mfano wa vita ni kama mfano wa tai. Tai anapokuwa amekutana na nyoka, huwa anamchukua nyoka, anamhamisha kwenye area, kwa sababu nyoka akasema kama nyoka akiwa chini anakuwa na stamina kubwa.
Anamhumisha kwenye ile area yake. Yeah.
Kwa hiyo tai anachokifanya anamnyanyua nyoka mpaka juu ambako nyoka ana lose stamina yake.
Yeah.
Kule ndiko ambako tai yeye anaanzisha vita yake, kwa sababu kule nyoka hana stamina tena.
Stamina, yes.
Kule moja kwa moja nyoka anakufa hata kama nyoka ni mkubwa. Nilipochukua ile nika screenshot nikasema, na wakati na screenshot sikuwa na wazo la kuandika wimbo. Yeye nikasema tu imenifaa, nitausoma mara kadhaa. Wakati nitoka kwenye maji sasa, nimetoka nimepata hii idea hapa mataa. Narudi nyumbani natembea nikarudishwa tena kwenye status. Hebu angalia na ya tai. Kasema ya kumbe tai sio kwamba hawezi akagombana na nyoka kwenye hapa chini. Ila anachokifanya anamchukua nyoka anampeleka juu kule ambako nyoka hana nguvu tena. Halafu la ushindi ya.
Lakini pia ni eneo lake la ushindi tai. Yeah.
Hataki kupigana vita na nyoka, yeye anamchukua tu kule basi automatic anashinda.
Of course, I really know. Na nilikuwa nafuatilia moja ya vitu this week. Nimekuja kugundua hewa tunayoivuta hapa. Tunatakiwa kumshukuru Mungu na Mungu anastahili kuabudiwa.
Yeah.
Na nitarudi kwenye pointi yako. Nilikuja kugundua kadri jinsi ambavyo unazidi kwenda mbele, kwenda juu, ladha ya chakula inapungua, na kuna asilimia za chakula huwa ladha inapotea. Kuna watu waliopanda ndege wata verify hiki kitu.